Mungu awabariki sana. Muda wetu umeendelea. Naomba tusimame, naomba tusimame wote, jinyoshe kabisa hivi vizuri kabisa, hata kama shetani alikonea kuwa kabla hujaokoka, walikukaba sasa unataka kufidia usingizi hapa, mwambie shetani hiyo haipo kabisa. Makofi mengi kwa Yesu. Kwa kweli mambo ni mazuri na ya baraka tangu tulipoanza Jumanne mpaka hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa yameshibisha kuzungumzwa mengi, basi naomba sasa tumalize na neno la Mungu. Na wetu tumeendelea kidogo, nilikuwa na dakika 55, sasa sijaelewa kama mtanipa hizo 55 dakika niweze kuzitumia au kama inabaki pale pale 22 na 8 hiyo iliyobaki tutazitumia. Na nilikuwa nimeandaa ujumbe mkubwa mpana mrefu, kwa sababu hii ni semina, na nilitaka nianze nifanye kwa makundi. Leo hii nihubiri kwa kina mama, kwa wadada, kwa vijana wa kiume, kwa wababa na kwa watoto. Sasa nafikiri sijui nianze na watoto. Watoto mnaotoka toka, nataka mtulie, naanza na ninyi ujumbe kwanza, na kuja kwa wengine na wengine tunamaliza kwa haraka haraka. Ninaomba tumshangilie Mungu kwa makofi mengi sana. Na haitakuwa vizuri sana nikavuta sana watu wakasinzia, itakuwa sio nzuri. Lakini nataka nikuonye kwa jambo moja, naomba uwe mtulivu kwenye ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie ndugu yako tulia, yaani tunatoka kwa muda mzuri tu. Sasa nyinyi watoto, nilitaka nizungumze na ninyi kama watoto, nikichukua mfano wa Musa aliyekuwa amewekwa kwenye kisafina, na baadaye alipochukuliwa kwenda kwa Farao, alipojanjaruka alikimbilia kwa ndugu zake. Nikataka niwahubiri na kwa habari ya Samueli ambaye hakuliacha neno la Mungu lianguke. Hivi nyinyi huko ndio nimemaliza. Mwambie mtoto mwenzio huko kwetu ndio amemaliza. Na mwambie mwingine makundi, ninyi wadada ninyi mnamchukua binti Jefta na ukitaka hata Esther unaweza kumchukua yeye ambaye alikuwa kule Shushani, alijipodoa kiroho. Mwambie alijipodoa mwenzetu kiroho. Na mama mwingine mwambie mama mwenzio, mwenzetu alijipodoa kiroho. Mwambie kimwili umejipodoa vizuri. Sasa kiroho ndio anajua Mungu, maana Biblia inasema siri za wanadamu ni kwa wenzao, lakini Mungu ndiye anajua mioyo. Mwambie jipodoe sasa kiroho. Mwambie kabisa. Na unaogopa kusema jipodoe, ndio sehemu na yenyewe sasa, maana nitakuwa nichukue muda mrefu. Kwenu nimemaliza. Sisi kwa baba tutamchukua Ibrahim, Daudi, Elisha na wengineo kwa haraka na kwa kifupi, mambo yatakuwa mazuri sana. Hebu mpige Yesu makofi kwa shukrani. Sasa kwa wababa, kwa wakaka hao ningeweza kusema mchukue Yusufu, chukue Isaka ambaye mchungaji alituhubiri kwamba yeye hata alipokuwa anataka kutolewa sadaka ya kuchinjwa kabisa alikuwa amenyamaza kimya kimya na akakubali kwamba sadaka hiyo itolewe. Sasa na wakaka tunataka wa namna hiyo, hapo mambo yatakwenda. Sasa tutasoma kitabu cha Mwanzo. Nisirudie kabisa kauli mbiu zetu ili tuweze kumaliza ibada katika namna nzuri. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Bwana, maandiko mengi kidogo, lakini tutayasoma yote kwa pamoja ili tujue kwamba Mungu anataka aseme nini. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari michache katika sura hiyo ya 19, na tutasoma pia kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 25, na tutasoma kitabu cha Luka sura ya 19 na mstari wa 41, alafu mambo mengine tutayazungumza katika sura ile ya 18 kitabu cha Mwanzo mstari wa 16. Hebu tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu unayetupenda. Tuko mbele zako asubuhi ya leo tukikuabudu wewe mahali hapa na kushukuru kwa yote yaliyofanyika. Sasa tunakwenda kuyasikiliza maneno yako. Roho Mtakatifu, tunaomba utusaidie ili Bwana aweze kutusaidia. Ni katika Naomba na kushukuru. Amen. Kichwa cha ujumbe. Unaweza ukaandika, ni kirefu kidogo. Unaweza ukaandika Mungu hatawaficha wale wampendao, atawajulisha atakayoyafanya katika ulimwengu huu. Mungu hatawaficha wale wampendao. Na tutakapokuwa tukisoma maandiko hayo ambayo tutayasoma kwa haraka, hilo neno hatawaficha, basi ninaomba utakuwa unalicholea sana mstari, maana ndicho kitu ambacho tunaweza tukakizungumzia, hatawaficha. Hata wewe ukipata biashara nzuri, rafiki yako huwezi ukamficha, lazima utamwambia tu kwamba mahali fulani kuna biashara nzuri inalipa. Mstari wa 16 kitabu cha Mwanzo sura ya 18 anasema hivi: kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake washike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Hapo unaweza ukaendelea kusoma. Nisome mstari wa 23 sura ya 19. Jua lilipokuwa limechomoza juu ya nchi, Lutu alipoingia Soari, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Kitabu cha Mathayo sura ya 11, kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 11 na mstari wa 25. Biblia inasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Na Baba, kwa maana ndivyo ilivyokupendeza, ilivyopendeza mbele yako. Naomba hilo neno ukawaficha wenye hekima na akili, unaweza ukacholea mstari. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19 na mstari wa 41. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19 na mstari ule wa 41. Maandiko yanasema, alipofika karibu aliona nchi, akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hilo neno nalo linalosema sasa yamefichwa machoni pako, unaweza ukalicholea mstari, na mengine tunaweza tukayasema tukaendelea siku nyingine, maana maneno ya Mungu hayaishii leo. Na nimesema kichwa kinasema Mungu hatawaficha wale wampendao, atawajulisha atakayoyafanya katika ulimwengu huu. Hicho ndicho kichwa chetu. Katika ulimwengu huu tunaoishi, tunajua mambo mengi sana, na mengine tunayajua kwa kujulishwa, na mengine yanakuwa yamefichama sana. Lakini wakati fulani kusikiliza taarifa za habari, wengine wana simu zile Waswahili wanasema za kupangusa, wanaweza katumiwa mambo fulani yanayoendelea kwenye ulimwengu huu, Lakini tumekuwa tukisikiliza nchi ambazo zinatengeneza silaha za maangamizi. Unakuta wakuu wa dunia wanavyohaa, wanavyochukua hatua ili kukinga mambo ya namna hiyo yasiweze kutokea, kama vile Korea Kaskazini au Kusini, ambavyo sisi tumekuwa tukisikiliza habari zinazoendelea kwamba wana silaha za maangamizi. Sasa wakuu wa dunia wanapata mashaka kwamba yanaweza yakatokea majanga kutokana na silaha hizo. Sasa hayo ni mambo yanayojulikana katika ulimwengu, lakini bahati mbaya sana hao wakuu wa dunia, labda na wanasayansi na wasomi na wenye hekima walioko katika ulimwengu huu, hawajishughulishi sana na mambo ambayo atakayefanya Mungu katika ulimwengu. Hawashughuliki, wala hatuna vyombo rasmi ambavyo vinaitangazia dunia kwa habari ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, nini atakifanya. Wanazihofia silaha hizo za maangamizi zinazotengenezwa katika nchi zingine zilizoendelea, lakini kwa habari ya Mungu atafanya nini kwenye dunia hii, hawapo watu wanaoshughulika na mambo haya. Hata kama tungesikia mahubiri mengi katika redio, lakini sio rasmi kama amri ya wakubwa, kama ambavyo ilitokea Ninawi. Maana ujumbe ilikuwa ni mwezi mmoja na siku 10 Ninawi itaangamia. Ule ulipokelewa na mkuu wa mazingira hayo ya Ninawi kwamba kweli hili ni neno la Bwana, kweli Ninawi itaangamia, tunatakiwa kuchukua hatua. Wakaogopa, wakavua mavazi, wakavaa magunia, wakajitia majivu. Mungu akairehemu Ninawi. Lakini sivyo ilivyo katika ulimwengu. Na hata anaposema Mungu, je, nimfiche Ibrahim katika jambo nilifanyalo? Na alikuwa amemwona Ibrahim ni mtu wa namna gani, ni wa jinsi gani katika maisha yake, anafanya fanyeje? Na Mungu alijua kwamba Ibrahim huyu mwisho wake, mwendo wake, maisha yake ya kunicha Mungu yatakuwa mazuri. Hivi wewe baba uliokolewa uko mahali hapa, Mungu alijua kabisa aliyekuita kwamba amekuokoa kwa kusudi lake, na ili Mungu anajua huwa tunakatiza maisha sisi, halafu yale ambayo Mungu alipanga kwetu yatokee hayatokei, au tunakaa kienyeji mno katika mkao ambao Mungu hawezi kusema chochote. Na anaposema hivi, Mungu anasema nimfiche Ibrahim, alitaka aseme na Ibrahim, na aliona Ibrahim ana sifa za kuambiwa jambo kwa ajili ya maisha yake aliyokuwa anaishi, utulivu wake na ukarimu. Maana hata hapo penyewe Mungu anaposema hivi, Ibrahim alikuwa ni wakarimu sana, walipita hapo, lakini safari yenyewe ilikuwa inaelekea Sodoma, lakini walipita kwa Ibrahim, na kwa Ibrahim wakala. Biblia inasema hivi, wakahimiza unga safi na wakahimiza achinjwe ndama, wakala. Wanapoondoka akasema nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo. Dunia hii imefichwa mambo mengi, watu wanaoishi pasipo Mungu walioko nje hawaelewi kinachoendelea. Ni kwa kweli kabisa, na mambo mengine huwa yanakuwa jirani kwa wale ambao wanakaa vizuri kwamba Yesu anaweza kurudi wakati wowote, wakitumia maandiko kama yasemavyo maandiko kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili mkeshe katika sala. Yanahimiza sana maandiko. Watu wanaokaa katika muundo huo, Mungu hawezi kuacha kusema nao. Tena Mungu anatumia njia nyingi kusema na watu wake, kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Waebrania, anasema Mungu ambaye alisema na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Yesu Kristo au katika Mwana aliyemuumba, aliyemfanya kuwa mmiliki wa yote, kwa yeye alifanya ulimwengu. Mungu hawezi kusema chochote na maisha yetu, lakini Mungu hawezi kusema chochote na maisha yako kama huna sifa za Mungu aseme na wewe. Maana wakati mwingine mtu anajitumbukiza katika mazingira ambayo sio mazuri, na ikitokea jambo la Mungu kutokusema na mwanadamu ni hatari kubwa sana, kwa sababu tunavyoishi hivi tu wazima, tunakula, tunakuta mvua zinanyesha na mambo yanaendelea, magari yanatembea, watu wanaendelea kufanya biashara, hawaelewi yatakayozaliwa kesho. Ndivyo ilivyokuwa Sodoma na Gomora. Watu walikuwa hawaelewi nini kitatokea kesho, walikuwa wanaendelea kula na kunywa, wakioa na kuolewa, hawajui kesho itakuwaje. Kumbe kule mbinguni dhambi zile zilikuwa Anasema hivi, mkono wa Mungu haukupunguka hata usiweze kuokoa, lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu, hata ameuficha uso wake msiuone. Zipo shida ambazo zinakuwepo kwa watu wa Mungu zinazofanywa katika maisha, maana kuitwa tumeokoka tu, hiyo haisaidii chochote. Swala ni vile tunavyoishi, tunavyotenda, tunavyosema. Ilimgharimu Sauli, badala ya kumtafuta Mungu kwa muda mrefu, alikuwa anamtafuta Daudi ili amuue. Na anapomtafuta, Biblia inaonyesha kwamba alikuwa anafikiri kwamba anatimiza mapenzi ya Mungu. Maana wakati fulani aliwabariki watu fulani wazifu kule, waliposema Daudi anapatikana huko, akasema barikiwe na Mungu ninyi mmenihurumia. Akachukua majeshi akawapeleka kumtafuta Daudi. Na Daudi alisema hivi kwamba kama ni Mungu ameruhusu mimi nife, inue sadaka, aikubali sadaka yake, nife mikononi mwa Sauli. Lakini kama sivyo hivyo, basi kama ni mwanadamu anayeleta maneno na midomo, basi huyo alaaniwe. Mambo yakaendelea, lakini Biblia inasema hivi, siku moja mambo kwa Sauli yalikuwa magumu sana, alikuwa haelewi, maadui wamemzingira. Biblia inasema hivi, akachukua Urimu ili labda apate viashiria fulani kwamba Mungu anaweza akasema chochote. Kukawa kimya, Mungu hasemi chochote. Akajaribu waombe manabii, watumishi wa Mungu waombe sana kwa ajili ya mazingira magumu. Biblia inasema hivi, kukawa kimya kabisa. Mungu hakujibu kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii, kukawa kimya. Na wakati mwingine unaweza kuona pata matatizo ndani ya kanisa, wachungaji, wazee na mashemasi wanaomba kwa ajili yako, hakuna kinachotokea. Wakati mwingine jichunguze, mazingira yanakuwa unakuwa umekoroga mahali fulani. Sio muda mrefu sana nilipatwa na jambo fulani likawa gumu sana, nikawaza sasa nafanyeje? Nilimpeleka kijana sekondari kule Thomas Nyimbo, lakini siku moja alitoroka kule akatembea kwa mguu mpaka Welela akafika hapa. Na waliponipigia walimu simu kwamba kijana huko hayupo, walikuwa wameanza, walikuwa Jumapili. Na Mungu huwa anasema kwenye mioyo yetu kuna viashiria. Wenzetu walivaa naivera kama akina Daudi, wanapotaka waone mapenzi ya Mungu yanafanyika. Na ile naivera mimi sijaelewa, sijachunguza sana, lakini inaonekana ilikuwa ile vazi ilikuwa na vitaa fulani ambavyo vilikuwa vinaashiria, wanapoomba vinaashiria kitu fulani kwamba haya ni mapenzi ya Mungu, hapo amekubali au amekataa. Hata kwetu tunapokuwa tumekaa vizuri na Mungu, hata yanapokuja matatizo fulani, Mungu huwa anasema na sisi. Nilipotoka ibadani wakanipigia simu walimu kwamba mtoto haonekani na wako kwenye mashaka. Moyoni mimi nikaona roho kama anasema kwamba halipo tatizo, nikamwambia tulieni, nitawapa taarifa jioni. Haipo shida. Kijana akafika, lakini likajitokeza lingine kwa kijana huyo. Wakati namwandaa aende shuleni, kukatokea hali sio nzuri sana. Na siku moja akaponyoka tu kwa mama asubuhi akakimbia. Alipokimbia mpaka saa 4 usiku hajarudi. Tulikuwa tumekaa na mama, nikasema mama usihofu. Nikasukuma kwenda kuangalia mahali pale, nikamkuta amejichomeka kwenye banda la nguruwe amelala hapo. Nikamwita mama kwamba mtoto yuko huko nyuma, nenda muite asije. Mimi akaniogopa akakimbia. Lakini napomueleza mama nikasikia kishindo nje. Amesharuka. Tukakaa, lakini bado moyoni viashiria vile, zile taa za kwenye naivera kwenye moyo zinaashiria kwamba haipo hatari, Mungu yupo pamoja nasi. Nikatoka tena usiku nikaenda kwenye jengo fulani hawajahamia, akawa amejibana kwenye kona mbaya, nikamwita nikamwambia njoo siku mbili, nikamuingiza kalala. Lakini nikimwandaa, ninapomwandaa sasa aende shuleni, siku nyingine nimepima mahindi kama saa 11 hivi, na sio muda mrefu kule mpaka saa 10 juzi, na ni siku ya ibada, nimkimbize Ijumaa hiyo shuleni, alafu nirudi nijiandaa kwa ajili ya huduma. Nimepima mahindi, nimetoa pikipiki, napima maharage, nakuta mtoto mdogo ananiambia kwamba kaka amekimbia. Nikaondoka hapo nifuatilie mpaka kwenye sheria ya kijiji pale, nikapiga simu shuleni kwamba kama kijana mmoja alikuwa anasoma naye ambaye alifika huko, akasema huyu alifika tangu Jumanne. Nikasema kijana amekimbia. Nikaenda nikataka niende mizani pale labda nionane na matrafiki, nikaona viashiria havisemi hivi, nikarudi. Sasa niliporudi nikasema hapa nafanyeje? Mungu wangu. Mama akaenda shuleni, nikabaki peke yangu. Nikachukua Biblia, nikatafuta maandiko kwamba nasimamia wapi katika jambo hili, maana naona sasa hapa Ni shetani anakoroga mambo, wala sio kijana. Maana shuleni yuko vizuri, nimeangalia karatasi zake za mtihani ziko vizuri, wala sio shida. Nini tatizo? Nikajua hapa ni shetani ananitafuta mimi au anataka kuvuruga familia. Nikatafuta mahali palipoandikwa hapo. Kisha sasa yule mwanamke Mkananayo ambaye alimwendea Yesu akasema, mwana wa Daudi, naomba unisaidie, mwanangu amepata. Na yule mama hakuwa ana mtoto saa zile, mtoto alikuwa amemwacha nyumbani. Akasema, naomba unihurumie, naomba unisaidie. Hata kama mazingira, Yesu alijibu katika mazingira yasiyotia moyo, lakini yule mama akazidi kuomba kwamba naomba unisaidie. Nikakaa penye kona, ilikuwa ni alfajiri sana, nikaomba mbele za Mungu. Ilikuwa ni Ijumaa. Nikaendelea sasa kufanya maandalizi ya huduma, maana mchungaji amesafiri. Kama saa 7 hivi ya mchana nilikuwa nasoma Biblia, mtu alinipigia simu kwamba kijana yuko kijijini amefika. Nikamshukuru Mungu, nikaendelea na huduma. Ijumaa hiyo sikufuatilia, Jumamosi sikufuatilia, Jumapili sikufuatilia. Nikapata taarifa kwamba na kwenyewe ameondoka. Nikasema na mwamini Mungu. Asubuhi na mapema wanawake kuweka maganda ya mahindi mahali fulani, nitaka nimchukue kwenye banda lina mambao. Ninapotaka nichukue mahindi niende nikamtafute kijijini, nikasikia mtu anasimama anasema, shikamoo baba. Aliingia saa ngapi? Sikuelewa. Akasema nataka kwenda shule. Nikasema hamna shida. Nikamwomba Obedi, akaja akaongea naye akamwombea, nikampeleka shuleni. Jana nilikuwa napata taarifa, walimu wanashangaa, wanasema huyo Ebeneza hapa ametulia sana, pengine kuliko wanafunzi wote. Makofi mengi kwa Yesu. Unapopitia mazingira magumu, na kama umeharibu mazingira, Mungu hawezi kusema na wewe, na huwezi ukaelewa linaloweza kutokea kesho. Dunia imejisahau sana kana kwamba itaendelea. Inaogopa mabomu ambayo yanatengenezwa labda na Korea, nchi za Korea Kaskazini sio Kusini. Inaogopa sana matokeo namna hiyo, lakini haimwogopi Mungu ambaye Yesu alisema msimwogope mwanadamu anayeweza kuua mwili, lakini hawezi kuipeleka, ajue anapoweza kuipeleka roho. Mwogopeni Mungu ambaye anaweza kuua mwili na kuiua roho akapeleka jehanamu. Huyo ndiye anaweza kuogopwa. Sasa wanadamu huwa wanaweza kujisahau. Mungu anataka sisi tuwe kwenye sifa ya kumtumikia yeye. Tumekaa vizuri. Baba ambaye umeokoka, mimi nakwambia kama unaishi miaka mingi, kama Yesu asingekuokoa usingekuwa hivi. Na pengine Mungu aliyekuokoa anataka kufikisha mahali fulani pazuri. Inategemeana maisha yako unayoyaishi yakoje, yana mahusiano na Mungu. Maisha ya baba lazima yawe na uhusiano na Mungu. Mtu mwenye kutathmini mambo ya kimungu. Tunasoma habari za mwanamke mmoja Mshunami. Yule mama nilijifunza mambo mengi, na tumehubiri kwamba alimjengea Elisha nyumba na kuweka meza na taa. Ni kweli kabisa, lakini unapomtumikia Mungu vizuri, Mungu ndiye anayejua hatari itakayokukuta kesho, ndiye anayejua majanga yatakayokukuta kesho. Wewe huwezi ukaelewa, na watu wengine wanapoteleka huko, anapoona mbona kuna kucha na limezama, hataki kumtafuta Mungu na kujibidisha, hatari inaweza ikakukuta. Yule mama Mshunami, Biblia inasema hivi, alichunguza akaona Elisha ni mtu wa Mungu, na kwa sababu ni mtu wa Mungu akasema tumfanyie nyumba.
Akajihifadhi huko miaka 7. Na Biblia inasema hivi, mfalme alikuwa ametawala Israeli. Siku moja akamkuta Gehazi akasema, hebu nipe historia au mazungumzo au hadithi nihadithie mambo aliyofanya Elisha makubwa. Na katika mambo ambayo alianza kumsimulia ni ya yule mwanamke Mshunami, jinsi aliyowafadhili, na mtumishi wa Mungu akaomba akapata mtoto, na siku zilizoendelea mtoto yule akafa na mtumishi wa Mungu alimfufua. Alipokuwa anasema hivi, kule kumbe ile miaka 7 imeisha, Biblia inasema hivi, mfalme Gehazi akamwambia mfalme, mwanamke ninayekusimulia ndio huyu anayekuja. Naye yule mwanamke akasema, mimi ndiye, niliacha nyumba, sielewi kinachoendelea wala mashamba. Mfalme akasema, arudisheni hata yaliyopatikana miaka ile 7 yote alilipe, kwa sababu yule mwanamke alikuwa vizuri katika Bwana na hakuwa anajua kwamba mbele itakuwaje. Lakini saa zile Elisha anasema uombewe neno lolote, akasema mimi sina shida, kama cheo ninacho, mazingira yako sawa sawa, chakula tele na kaa pangu, hakuna shida. Usijisahau katika ulimwengu huu kama walivyojisahau wa Sodoma. Maana malaika wale walimwambia huyu Lutu aliyekuwa anakaa kule, maana Ibrahim alipoambiwa kwamba nifiche, basi akamwambia nenda Sodoma. Ibrahim aliendelea kuomba kwamba Mungu utaharibu wema na ovu. Alikuwa anajua kule kuna mjomba wake, na Mungu akamkumbuka huyo Lutu kwa maombi ya Ibrahim. Biblia inasema alimwambia wale malaika wakamwambia, huyu Lutu, una watu hapa ambao kweli ni ndugu zako, uwatoe mahali hapa, maana sisi tutachoma. Kwa hiyo inawezekana kwa sehemu ya watu wa Sodoma walisikia, na ndio maana kuna mahali fulani anasema hivi, wewe umekuja kukaa huku kwetu Sodoma, halafu nataka sisi tuhukumiwe au watu wahukumu mji huu. Kwa hiyo walisikia, lakini kwa sababu ya ile mioyo migumu sana ya kutokusikia, ambayo hiyo roho inatenda kazi mpaka sasa, maangamizi yanawakuta. Wala hata wale walioambiwa kesho unachoma mji huu hawakutaka kukimbia, mioyo yao ilikuwa migumu. Sasa tunapojifunza mambo kama haya, tunatakiwa kuelewa kwamba Mungu hawezi kutuficha. Tumesoma kitabu kile cha Mathayo, Biblia inasema Yesu katika mazingira aliyoshukuru ni haya kwamba nakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, maana mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Sasa sio watoto wachanga wale. Biblia inasema katika kitabu cha Petro 1:2-2 anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ili kwa hayo muweze kuukulia wokovu. Sisi ni watoto wa Mungu. Tunapokuwa tumemkubali yeye na kunyenyekeza, tunaitwa watoto wa Mungu. Yesu akashukuru kwamba anamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa sababu mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili. Wamama huwa wanaimba wanasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana na kujiepusha na uovu. Wako watu wanaofikiri wana hekima, tena hekima za dunia hii, hao wamefichwa yatakayoendelea katika ulimwengu huu, kwa sababu sisi hatuwezi tukajua leo hii kwamba anakuja lini, lakini kinachotakiwa tukae vizuri. Biblia inazungumza hivi, wewe mwenzangu na mimi ni mwanaume, hebu kaa vizuri. Unajua wakati fulani inakaa vibaya, unakuta mtu hakui, hachanui kimungu, hamtumikii Mungu inavyotakiwa. Maneno mdomoni kwa mwanaume ni mbaya. Biblia inazungumza kwamba hao waliokuwa wanaulizwa kwa habari ya mtumishi wa Mungu Elisha wasimulie, walikuwa wanasimulia mambo mazuri. Haipendezi. Siku nyingine unakuta mwanaume anamsimulia vibaya mtumishi wa Mungu. Siku moja nilipata shida tukiwa na Kagozi ofisini huko, sio muda mrefu, tukashughulikia jambo fulani hivi la ndugu yetu mpendwa mmoja, tukasema wewe, mazingira yako yanakaaje vibaya hivi, kuna nini tatizo? Akaeleza alivyoeleza yeye, lakini kwa kuwa tulikuwa na mchungaji pale, na mchungaji akatuacha sisi tunaendelea na yule ndugu yetu, na hata kama hapa yuko hapa sijisikie vibaya, kwa kuwa baadaye mahali alipofikia mimi nilimshukuru Mungu. Nikasema wewe pia kuna uwezekano kabisa maisha yako, pamoja na kwamba unasema mazuri sio mazuri, na kinachochangia wewe pia hata mchungaji kumchukia kabisa, na hii inaweza kuwa tatizo katika maisha yako. Na hata kama unamchukia ni kwa lipi? Tupe labda pengine maelezo fulani kwamba namchukia mchungaji na nimemsema mchungaji kwa ajili ya 1, 2, 3.
Nashukuru alikuwa wazi vizuri, lakini ni mambo mema tu, wala hayakuwa mabaya. Na tukasema hivi kwa staili hiyo, kwanza tunashukuru tumesema kwa staili hiyo huwezi ukafika popote pale. Itafika siku usiyoijua wewe, nakwambia, hata kama unaona leo hakuna matokeo mabaya, kuna siku nakwambia, maana kujiita kwamba nimeokoka ni sawa tu, unasema nimeokoka, lakini unajua inaweza katokea mtu anasema nimeokoka, ana mahusiano na Mungu, kumbe Mungu hana mahusiano, kama alivyofanya kwa Sauli. Sauli alikuwa na Wafilisti, lakini akifikiri kwamba pengine Mungu angeweza kumsaidia, akaomba, hakuna kitu kabisa, ni ukimya uliopitiliza, kuna msaada kabisa. Nikasema inaweza kutokea hiyo, na watu wengi hawaelewi vitu vya namna hiyo. Unapoharibu mahusiano yako na Mungu kwa matendo, kwa maneno na mambo mengine, kutubu kama hayo ni ngumu sasa. Abarikiwe yule mtu ambaye alisema kweli hicho kitu kilikuwepo, lakini nakwambia wengine ambao pengine hawajaitwa, unaweza mwingine aliyemchukia shemasi akamsema shemasi vibaya, au mkuu wa kiongozi wa idara au mchungaji. Ni ngumu sana kusema mimi niliwahi kumsema mchungaji mahali fulani, au kiongozi wa idara kina mama, au sijui shemasi. Ni ngumu sana mazingira hayo. Unaweza ukawa umefanya ile likawa limefanyika, halafu Mungu akaudhika kabisa kama alivyoudhika kwa Sauli aliye Samuel aliyeomba sana usiku kucha, sio usiku tu, usiku kucha na siku nyingi. Biblia inasema ni wakati wa muda gani aliomba, ila Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Sauli, Samuel, utalia kwa ajili ya Sauli mpaka lini ikiwa mimi nimemkataa? Ukiharibu mazingira, hata kama wangeomba mitume, hata kama wangeomba mashemasi, hata kama angeomba mchungaji, wewe uhusiano umeharibu na Mungu, kunakuwa kimya kabisa kabisa kabisa. Sasa ni ngumu wewe ukishajiingiza katika mazingira fulani, ni ngumu sasa kiubinadamu kusema uende mahali fulani, au hata kwa mchungaji mwenyewe funge safari kwamba kwa kweli niseme ule ukweli wa kwa Mungu, mimi ni kusema 1 2 3 4 5 mpaka 16 na nilikuchukia. Ni ngumu sana. Hicho kinakuwa maishani mwako. Sasa kikiwa maishani mwako, mimi nakwambia wewe ukaelewa, maana Sauli aliendelea na ufalme na akiendelea kutenda mambo akijua ana Mungu, kumbe Mungu alishamwacha, na Samuel alikuwa amefariki dunia sasa, ambaye alimwambia nimemkataa, usiendelee kuomba na hakuna wa kuomba naye. Daudi aliyemsaidia kuua Wafilisti ndiye anayemuinda. Sasa sana wakati miaka mingi ilipoendelea, mazingira yalikuwa magumu sana. Isiwe hiyo kwa baba wala kwa mwanamke, ukajitia mazingira ambayo sio mazuri, ambayo Bwana sasa atakuwa hana mahusiano na wewe. Yesu alipofika katika mji wa Yerusalemu, Biblia inasema hivi, aliuangalia mji, aliuona kwa mbali na akausogelea. Anasema hivi, akalia machozi, akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungelijua na wewe yakupasayo, lakini yamefichwa machoni pako. Maana siku inakuja watakapokujengea boma likuzunguke, watakuangusha wewe na watoto, hawatakuachia kitu juu ya kitu, maana hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Isiwe kwa mama wa Makambako, wala kwa vijana walioko Makambako, wala kwa wababa na wamama walioko mahali hapa, ukiyasikia maneno ya Mungu ukafanya vitu fulani ambavyo vitakuwa vimekata mahusiano na Mungu, Mungu hashughuliki na wewe. Hakuna cha kuvaa meremera wala nini chochote kile, wala usomi maandiko unapopata magumu. Mtu mmoja alinipigia simu sio muda mrefu, ilikuwa alfajiri saa 11, akasema jambo 1 2 3 natakiwa kufanya hivi, usifanye hivi. Nikamwambia kwamba wewe umeniambia nifanye jambo hilo katika muundo huo, hata kama ni gumu, unaniambia nifanye kwa kutumia neno gani katika Biblia? Maana kibinadamu tukifanya hivi inaonekana ni aibu na inaleta laana, lakini katika mazingira ya kimungu tutakuwa tumejikosesha, tutakuwa tumejiharibu, tumeharibu pakubwa kabisa. Ni kwa neno gani? Na nikasema naomba tuonane ili unipe vigezo vya neno la Mungu kwamba kwa kutekeleza hicho unachotaka tukifanye tunasimama kwa andiko lipi. Na hajaniona mpaka sasa, kwa sababu hatutakiwi kufanya nje ya mapenzi ya Mungu. Utakata uhusiano na Mungu, utaharibu mazingira. Tukiwa kwenye sikukuu ya kina baba, Siku ya leo tunapoadhimisha, naomba chunguza moyo wako vizuri kabisa kwamba ukweli, ninapojaribu kuangalia mazingira, ninajikuta bado nina mahusiano mazuri na Mungu, ninajikuta niko vizuri, kama ni kwa utumishi niko vizuri. Ningetamani pengine wapatikane wa baba ambao wanaleta masimulizi mazuri, maana huko nje kumechafuka. Mtu mmoja juzi nikampelekea mzigo fulani, mama maarufu akanipa jambo fulani ambalo sikulipenda, akasema kwamba tunashukuru kwa sababu mmemjengea nyumba mchungaji. Ndio maneno ambayo wakati fulani anasema yasiyo na maana. Nikamwambia hatujakujengea sisi mchungaji nyumba, anajijengea mwenyewe, sisi tunajenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ujenzi wa hekalu, nyumba anajijengea mwenyewe. Na nikasema hivi, ni kweli inawezekana wachungaji wengine wanataka vitu vya namna hiyo, wa kwetu sisi hatakaki vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukaona wakati mwingine hivyo ni wa nje, sikumlaumu sana yule mama, lakini vikatokea sasa ndani ni vibaya sana, unakata uhusiano mbaya na Mungu. Ibrahim alipata taarifa Mungu anaenda kufanya nini Sodoma. Utapata taarifa nzuri za kimbingu kupitia mafundisho, kupitia neno la Mungu, na Mungu amekusudia kufanya mambo makubwa na kuambia. Hata mchungaji huwa anatusimulia alikotoka, kulikuwa hivyo alikotoka, lakini ukweli kwa kadri tunavyoendelea ndivyo Mungu anavyoendelea kutenda makubwa katika maisha yako, na mengine Mungu ametenda hakuwa amewaza kwamba angetendewa. Hata wewe uliyesimama vizuri na Mungu unaelewa kabisa kwamba kama usingekuwa katika Mungu hapo ulipofika usingekuwa umefika. Na hata mimi mwenyewe huwa naelewa kabisa kwamba kama nisingesimama katika imani leo hii nisingekuwepo kabisa. Na pengine kama Mungu ataendelea kutunza siku hivi, hapa nilipofika, siku hapa sitaishia hapa, na shetani anatuwinda, lakini Mungu anatutetea sana. Siku moja juzi juzi hapa kule nyumbani huwa nalima shamba mahali fulani, na katika lile shamba huwa sikuthamini, maana mashamba makubwa yako mahali pengine, na sikutilia maanani, lakini lile shamba lilikuwa halinipi kipato kama miaka miwili mitatu hivi. Sasa kuna mtu mmoja wa imani ya Kipentekoste aliniomba apalilie hapo. Alipokuwa anapalilia akafukua migwasha fulani mbaya sana, ni kama kipembe hivi, kina mirija miwili limetengenezwa ni la udongo la ajabu sana, ukiona limefukiwa kama jana hivi, akalileta. Na huyo tuliyegamana au tuliyepakana shamba alikuwa amemwaga samadi sana, na mimi sijamwaga hapo. Nikasema au nilikuwa nimepuuzia tu shamba hili kwa zai, au ndio kuna makinono eneo hili. Nikasema lete nyundo. Nikasema sasa kwa kuwa na wewe ni Mpentekoste, tunaomba kwanza tunalibonda tukia chooni, halafu shamba hilo hata kama limemwaga samadi hamna kuzaa, makao ni nyasi tupu. Tukalibonda tukalitupa chooni, tukaendelea na mambo. Ni kwa kweli kabisa lile shamba huwa lizaa, limezaa sana. Na wale ambao wanajiandaa kutaka mahindi ya kununua, wekeni oda haraka. Na kwa kweli kabisa lile shamba ni nyasi mpaka kesho. Nikasema Mungu wetu tunakushukuru, Mungu ninakutukuza, kwa sababu ningefanyaje sasa kama nisingekuwa nimeokoka? Hivyo vitiekika alivyokuwa anasema Joel, ndio kumbe vilikuwa vimehamia hapo. Nikasema shamba langu lilikuwa zaidi, na akatokea mtu mmoja kutoka Mbeya, huyu ndugu yangu akaja akalitengeneza akapalilia shamba zuri kabisa, kwa sababu Mungu wetu anatutetea. Kama umeharibu uhusiano na Mungu, hutoi fungu la kumi. Wakisema kujenga hivi, wababa tumeimba mambo mengi sana hapa kwamba tunataka tupajenge mahali palipobomoka. Kweli tusifanye mzaha, sije kawa ni wimbo wa mgororo. Mtumishi wa Mungu asije akasukumwa na Bwana hapa akasema jamani, tunataka kufanya jambo fulani. Kweli hapo nahubiri kama mwenyekiti, tunatakiwa kuonyesha kweli ni wanaume. Tukifanya kwa nguvu, ndio hapo Mungu anaposema hivi, nimfiche Baba Fituni, nimfiche Mzee Matata jambo nilifanyalo, na kwa kuwa yeye atakuwa 1 2 3 4, Mungu anaelewa kabisa kwamba Mataba mbele itakuwa ni 1 2 3 4. Usiangalie hapo ulipo, Mungu anaangalia kule mbele. Tumikie Mungu.
Unajua wakati mwingine unapokuwepo hivi huwezi kuangalia yaliyokuzunguka, mashetani yanayokupania wewe, wachawi wanaojipanga wenyewe, huwezi kuelewa, lakini Mungu anaelewa. Elisha alikaa mahali fulani na yule mtumishi alikuwa haelewi nini kinachoendelea. Kumbe ulinzi wa kiroho mkubwa mkubwa ulikuwa umewazunguka, ila yeye Gehazi alikuwa haelewi. Na Biblia inasema hivi, Elisha akasema mfungue macho huyu aweze kuona, aone ulinzi wa kiroho ulivyo mkubwa kuliko wafalme wa Shamu. Na Mungu akitaka asikufiche jambo anakujulisha tu. Elia akiwa chumbani akipanga mfalme wa Shamu chumbani kabisa, hata akiwaza tu, Mungu anamwambia kule mfalme wa Shamu anawaza zaidi, peleka taarifa kwa mfalme wa Israeli, wajihadhari wasije wakapigwa, mambo yakaendelea vizuri, utapata namna nzuri sana. Ila ukijirizikia tu, kwa sababu mambo yanakwenda, biashara zinaenda, unaamka unakula na kunywa, halafu hutaki kusimama kwenye wajibu wako wa kimungu. Mimi nikwambie kwamba itafika mahali fulani mambo yatafungwa, na yakifungwa itakuwa ni hatari kwako. Yasifungwe kwako, kuwe mbingu zimefunguka kama zilivyofunguka kwa Elisha, zikafunguka mpaka kwa Mshunami na kwa wengine kama akina Daudi ambao walifanya uzuri wakati fulani mbele za Bwana, na Bwana hakuacha. Sodoma iliteketea. Najua kabisa sitachukua dakika nyingi sana, nataka tumalize ujumbe. Kwa kuwa ni sikukuu, msiudhike kwa ajili yangu. Naomba hebu mara moja sana kwa ya kanisa ikimbie hapo. Nataka tumalize kwa kusikia wimbo. Naomba wanakwaya ya kanisa ni kwa haraka sana, halafu tutakwenda kumalizia pale mbele kwa maombi. Mungu aweze kusaidia niwe na mahusiano mazuri na Mungu. Dhambi zinaweza zikaharibu uhusiano wako na Mungu. Mungu aweze kusema na wewe kwa namna yoyote ile. Nataka watuimbie wimbo Sodoma na Gomora, tuone nini kiliendelea pale. Sisi kama na wewe ukawa katika ukawa miongoni mwa mazingira ya namna ya alafu wakati wa kuimba tutakwenda kumaliza kwa maombi. Naomba kwaya kanisa muweze kuimba wimbo huo wakati.
Tusimame, naomba wote tusimame. Asante sana kwa kwaya kanisa, wanamaliza wakisema tukeshe, maana hatujui. Petro anasema mwisho wa mambo yote umekaribia, basi weni makini mkeshe katika sala. Wewe na mimi tunatakiwa kufanya hivyo. Tunapokwenda kumaliza ujumbe wetu ambao unasema Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo. Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kubwa, taifa hodari, yeye atawaelekeza watoto wake waijue njia yangu, wafanye mambo ya haki. Akamwambia anachotaka kukifanya. Tunaishi katika ulimwengu huu ambao Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Yesu anaweza akarudi wakati wowote. Je, umejiandaa wewe kama wewe kwamba ninataka nikakutane na Mwokozi wangu? Kama umejiandaa wafanya vyema na una mahusiano na Mungu, Mungu anaweza akawa anakuambia jambo katika maisha yako kupitia neno la Mungu, kupitia mafundisho. Na ukiwa una mahusiano hivi na Mungu, hata kama unapita katika mazingira magumu, lakini una Mungu, haina shida. Lakini inawezekana ukawa umekata mahusiano yako na Mungu kwa tabia zako au kwa maisha yako au kwa unavyofanya. Lakini hebu wakati huu ambapo ujumbe unakuja, usiwe mtu wa namna hiyo, usiwe baba wa namna hiyo. Mungu anataka watu ambao wamejitoa kikweli kweli, kama akina Ibrahim, kama akina Daudi, kama akina Elisha, ambaye Mungu hakusita kusema nao. Lakini ukiwa kama watu wa Yerusalemu, wale ambao walikuwa wataki kusikia ujumbe, Biblia inasema kwa sababu hayo yamefichwa machoni pako, hukujua wakati wa kujiliwa kwako. Tunapotaka kumaliza ibada hii asubuhi ya leo, nataka ujihoji asubuhi, nataka tuombe kwa makundi mawili ambayo kweli yatahitaji msaada, kwamba ukweli ninamhitaji Mungu katika maisha yangu. Inawezekana mahali fulani palikorofisha kiasi kwamba wakati fulani hujui namna gani unaweza kujigeuza kwamba ili niweze kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Inawezekana ulipokuwa umeokoka mara ya kwanza na ulipoendelea ulikuwa na mahusiano mazuri kabisa na Mungu. Mungu hakuweza kukuficha mazingira fulani, hata kama wakati fulani Mungu anaweza kukupa uwazi wa mambo, lakini ukiwa katikati yake na una mahusiano naye mazuri, hata asipokufichulia kwa wakati huo, lakini ulinzi ni mkubwa wa kiroho katika maisha yako. Hautaangamia, utaishi, hutakufa, bali utaishi. Lakini ninavyozungumza hivi, inawezekana kuna wengine Tutakuwa naimba, naomba wanipigie hiyo biti, mwamba wenye imara, na tenzi namba 58. Tutakuwa tukiimba hivyo